Tulifanikiwa kufanya kliniki ya macho bure ambapo wananchi wa Mbeya ni mashahidi, walipata vipimo na matibabu bure katika viwanja hivi vya Ruanda Nzovwe. Lakini zaidi tumefanikiwa kusambaza na kugawa vitanda vya kujifungulia kina mama sambamba na mashuka. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na zoezi hili la bima, leo tutagawa nguo ambazo tumezipokea kwa wadau mbalimbali ambao wamekuwa sehemu moja au nyingine kufanikisha zoezi hili la leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya makubwa, wakati wa zoezi likiwa linaendelea, tumebaini changamoto ambazo ikikupendeza tunaomba tupate majibu ya moja kwa moja kutoka kwako au kwa wahusika. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ya kwanza, idadi kubwa ya wananchi wenye uhitaji wa bima za afya hususan wazee, walemavu na kaya zenye mahitaji maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu, msimu ujao vijana wako tupo tayari kupokea maelekezo yoyote utakayotuagiza kwa ajili ya kuwatumikia wananchi hawa hususan katika sekta hii ya afya.
Dada tulia, kama jina lako. Naenda kuweka mkakati. Dada, tunafunga kamera jiji la Mbeya. Kwa hiyo jiji lako hili kama ulivyonielekeza, mimi naenda kutekeleza tu. Hii tufunge kamera baadhi ya maeneo, lakini pia tutafunga na taa, mambo yaende vizuri.
Hii ni mara ya sita tunatoa hizi bima. Tofauti tu ni kwamba mwaka huu tumeongeza sana idadi ya watu, na inshallah tuendelee kuombeana uzima, tutaendelea kuongeza kila mwaka. Mwaka huu bima hizi tunatoa kwa kaya 1500. Kaya 1500 maana yake wanufaika ni 9000. Kwa hiyo leo hii tunatoa bima kwa watu 9000. Kwa nini tunapata ujasiri wa kuongeza idadi ya wanufaika wa bima? Ni kwa sababu tumeona faida ya bima ambazo tumekuwa tukizitoa miaka yote huko nyuma. Tumezionaje hizo faida? Tumeziona faida kwa zahanati ambazo zimejengwa hapa Mbeya mjini. Bima unayopewa leo inakuwezesha kwenda kutibiwa kwenye zahanati, inakuwezesha kwenda kutibiwa kituo cha afya, inakuwezesha kwenda kutibiwa hospitali yetu ya wilaya, inakusaidia kwenda kutibiwa kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa.
Kwa kweli changamoto nimezipata nyingi, kwa sababu huko nyuma karibu miaka 20 na nilikuwa napata magonjwa yale ya mwendelezo, sikuwa na bima. Kwa hiyo nimeteseka sana kuhudumiwa hospitali. Kienda hospitalini wanakuandikia, alafu wanakuambia kanunue dawa. Kwenda kununua dawa, wanakokwenda kununua dawa kwenye dirisha wanakuambia hapa hatuna dawa, wanakutuma kwenye duka lingine.
Nitayopewa leo naweza ikanisaidia kwenye upande wa huduma ya matibabu, nitatibiwa, nitaenda nyumbani.
Hakika kitendo ambacho kimeweza kufanyika katika siku hii ya leo hii imekuwa ni kitendo cha kufurahisha, hususani kwa wazee wangu ambao nawaongoza. Hawa wazee wamefurahi mno mno sana. Wakati nikija nikiwa kwenye gari, wametamka neno moja, wanasema Kyara Ntule. Nikatafsiri Kyara Ntule manake nini? Nikamuuliza mmoja akasema, wanasema Mungu ambariki.